Niseme kwamba kwenye afya, elimu, umeme na maji tunakwenda kukamilisha ahadi zetu. Uzuri ni kwamba tulitekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, hasa kwenye afya na elimu tumetekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, na umeme pia. Tuliambiwa vijijini, sasa tuko kwenye vitongoji, na ukweli ni kwamba tumeshaunganisha nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Miaka 5 ijayo tunakwenda kumaliza nusu iliyobaki ili kila Mtanzania awe amepata umeme. Kwenye maji bado kuna mikoa iko nyuma na tuna kazi ya kufanya na kumalizia. Kwa hiyo kwenye maji pia tunakwenda kumalizia, na natambua hapa Mbinga kuna maeneo bado hayajapata maji, miradi iko kule. Najua Mbinga vijijini tuna miradi 21 ya maji. Hii ikikamilika tunakwenda kumaliza, kila mwana Mbinga atapata maji. Mjini hapa ndugu yangu Jonas amesema tumeleta karibuni bilioni 4.6 kumaliza mradi mwingine mkubwa utakaofaidisha kata 8 zilizobaki kwenye maji. Masuala ya afya na elimu itakuwa ni kazi ya kila awamu inayoingia, kujenga mashule, kujenga mahospitali na kuhakikisha kwamba dawa na vifaa tiba vinapatikana, matibabu yanapatikana, Watanzania wanakuwa na afya bora. Mbinga kama nilivyosema ni kituo kizuri sana au muhimu kwa kilimo, na niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa ruzuku, tutaendelea za pembejeo na mbolea na mambo mengine, kwa wafugaji ruzuku ya chanjo na mambo mengine. Ahadi yangu kwenu, serikali itafanya jitihada za kuimarisha masoko ya mazao yetu na kuendelea kutafuta bei bora ili mkulima afaidike na nguvu zake. Kwa upande wa miundombinu ya barabara, natambua kuna barabara zimetajwa hapa, moja ambayo ameitaja Judith ambayo inaendelea kujengwa ni barabara ya Kitai ambayo tunakwenda kuimalizia kujenga, lakini pia kuna barabara kama alivyozitaja Mbunda, kuna zitakazojengwa kwa kiwango cha lami. Tuhakikishe kwamba kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara hizo zinapitika, pamoja na kujenga madaraja yale ambayo yanakatisha mawasiliano. Lakini tunakwenda kulijenga daraja maalum lile la mto Lumeme.